Kupitia usemi wa vya kale ni dhahabu, twapaswa kuvienzi na kuvitunza. Imepelekea ziara ya Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli, mkuu wa wilaya ya Magu, kukutana na wazee wote katika wilaya ya Magu. Na hapa yupo katika tarafa ya Itumbili ambapo ina jumla ya kata 4.
Wazee oye! Wazee wangu Ebinza, Isega, Engolo. Unajua Mgogo ni mjukuu wa Wasukuma, au sio? Kwa hiyo niko kwa babu zangu, niko kwa bibi zangu, na mimi nafurahia. Hivi Wagogo hamna uda yangu mimi ni kukutana na wazee, kuzungumza na wazee, lakini pia niwape salamu za Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha wazee, kipenzi cha Watanzania, kwa sababu mnajua kazi kubwa anayofanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni pamoja na kuwalea wazee, pamoja na kuwalinda wazee, pamoja na kuilinda Tanzania na mipaka yake, lakini pamoja na kuhakikisha shida za wazee tunakwenda kuishi nazo, tunawasikiliza wazee, tunawahudumia wazee, pamoja na kwamba analeta maendeleo ya jumla kila sekta. Sasa leo nimekuja kwenu, kwanza mnifahamu. Mie naitwa Kalli. Kalli. Ukisikia huyu Kalli ndo mkuu wa wilaya ya Magu, mjukuu wa Wasukuma, yuko hapa kwa Wasukuma. Kalli huyu ameamua kuishi na shida za watu, hasa wazee. Kwa hiyo nimekuja kwenu mnifahamu. Leo si tunapita tunakuja kufanya kazi, lakini mwanzo wake ni nyinyi wazee. Tukisimama tukiongea, heshima mmeileta nyinyi. Tuna kila sababu ya kuwafuata mahali mlipo. Tuna kila sababu ya kusikiliza shida zenu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anapambana na kuleta maendeleo. Moja kati ya kazi ambazo anazifanya kuwalingania wazee pale aliposimamia na kuleta TASAF kwa wazee wasiojiweza. Nyie ni mashahidi. Ndio maana afisa wa TASAF yuko hapa, na wako wazee mlishapitiwa na kuhakikiwa tangu mwezi wa 7, wengine walimaliziwa mwezi wa 8. Bila shaka wazee hao mpo hapa. Nyosheni mikono ambao mmepitiwa na TASAF. Hebu nyosheni mikono niwaone.
Moja ya wanyama wanaogopeka katika mbuga na wanyama wengine hasa kwa ushirikiano ni fisi. Mara chache sana kukuta fisi anawinda, bali muda mwingi hula mizoga na huonekana nyakati za usiku. Wanyama hawa wameendelea kusumbua na kuleta shida kwa wananchi kwa kuwavizia wanawake wanapokwenda kuchota maji, lakini pia kwa wanafunzi kuporwa vifaa vyao vya shule kama daftari na vifaa vingine vya masomo.
Ni mjirani mwenzenu.
Ndio.
Hoja yangu,
Naam.
Misungwi hatuna maji ya kunywa.
Sawa kabisa.
Wana Misungwi wananituma kufikishia salamu kwako.
Asante.
Tupate maji.
Sawa.
Maana Magu yametapakaa maji mengi.
Sawa kabisa.
Na ujirani hatuna maji.
Sawa.
Baba, tunakuomba hilo utusaidie sana sana sana.
Asante.
Abakikoro bena aba bali na mahangaiko.
Sawa.
Kuna fisi wakati mwingine wanawadoea.
Ndio.
Biti lenu aminzi. Baba tingagesha aminzi. Tulilomba chene baba.
Haya. Wanaomba jina lako.
Jina langu naitwa Ruganja Matandiko Shelembi.
Sawa. Ruganja Matandiko Shelembi. Na sisi Wagogo tunao hao.
Mwenyekiti wa tawi la Misungwi CCM.
Safi kabisa. Asante sana.
Magu, karibu na ujisikie kwamba kweli uko kwa watani wako. Na pili nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Naona rais hakukosea. Nimeona wewe ni jembe. Sasa naanza sasa. Kero ya kwanza.
Kama ulivyosema kwamba unazungumza na wazee. Cha kwanza kabisa katika huu mji wa Magu hatuna dampo, tuna dampo moja ambalo liko makaburini kule.
Mimi katika karatasi zote zinazotakiwa nazo, ukifika hospitali unasema magonjwa yako, unaandikiwa. Baada ya kuandikiwa vidonge vizuri, unaambiwa hakipo, nenda ukanunue. La pili, mimi kama mzee tangu leo miaka yangu ni 91, lakini sioni huduma ya uzee. Ukiuliza kwa kiongozi wako wanaokaa mbele ya meza, wanasema huyo mzee ana watoto. Kumbe kuzaa watoto ni makosa.
Ukiachana na changamoto hizo, pia wazee walipata nafasi ya kuishauri serikali na kuomba mambo kadha wa kadha yaweze kutatuliwa kwa ajili ya wao kuweza kuishi na kuifurahia nchi ya Tanzania. Miongoni mwa mambo hayo ni dirisha la wazee, upatikanaji wa dawa, lakini pia suala la miundombinu na huduma ya umeme havikuwa mbali. Kufuatia changamoto hii, mkuu wa wilaya anakuja na majibu haya.
Meneja wa TANESCO wa Magu na mtendaji katibu tarafa, shika hiyo. Tarehe 12 tunakuja hapa. Nataka kule ambako nguzo zipo umeme upelekwe kabla ya tarehe 12. Nasimamia mwenyewe. Lakini vile vijiji ambavyo umeme haujaenda, nimewaambia mwaka huu huu umeme utakuwa umeshapelekwa kwenye haya maeneo. Magufuli ameelekeza umeme wa REA ufike vijiji vyote, na sisi wilaya ya Magu tuna vijiji 82. Tuna vijiji ambavyo 42 umeme ulishakwenda, na bahati mbaya tu mkandarasi aliyekwepo hakuwa mwaminifu, tulishamuondoa. Tumepata mkandarasi mpya, ameanza tarehe 3 mwezi wa 9, yani mwezi huu unaozungumza, na hivi yuko site anaendelea na kazi, na hapa atafika na vijiji vyenu vyote atapita hivi ambavyo viko hapa. Lazima umeme uwepo. Swala la maji kama nilivyoeleza, kuna maeneo maji, tuna mradi mkubwa sana wa maji hapa ambao unatema maji hapa kwenye mji wetu wa Magu, una zaidi ya bilioni 16, ambapo hayo maji tayari hapa Magu mjini maji yanapatikana, na huku kwingine mradi ule unasambazwa mpaka huku, na kule ambako kuna mradi wa maji wa visima vile vya mdundiko, tumesema nitapita na wataalamu kwenda kuhakikisha maji yanapatikana kwenye haya maeneo. Mtakuja kuniambia wenyewe. Nimesema kila mwezi nitakutana na nyie mara moja, mtakuwa mnaniletea majibu kadiri ambavyo miradi inaendelea kule. Lakini leo mmeniambia kuna changamoto hapa ya fisi. Mwakilishi wa OCD simama. Na mimi nawaambia leo, na namwagiza OCD na nakwenda kumweleza afisa wanyamapori ambaye yuko kwetu hapa Magu atoe kibali na OCD atakuja hapa. Sasa niwaombe, na kuanzia wiki ijayo siku ya Ijumaa mje mfanye doria huku na mtakuwa na kibali cha watu wa wanyamapori. Sasa niwaombe rai yangu isije ikawa ni fisi watu alafu mkawaficha ndani. Waachieni tuwapunguze. Waachieni tuwapunguze. Kama kina mama hao wanasumbuliwa wanapoenda kisimani, alafu wale fisi wanaosumbua kule, waachieni tuwapunguze ili muwe na amani, kuliko fisi wanakuja kumnyang'anya mtoto daftari. Kweli?
Kwa sasa hivi hapa nilipo, wale watu walionijeruhi nimeletewa shilingi 30. Shilingi 30 nikazilipa hospitali, nikalipia silei, nikalipia kitanda. Nilitoka hospitali sina dawa. Mpaka wa leo nikienda hospitali naoshwa kwa hela, naoshwa kidonda hiki kwa hela. Namshukuru sana mtendaji, alisimama imara. Singepelekwa hata hospitali, walinikimbia wakaniacha. Mtendaji huyu hapa, nasema ule ukweli kabisa. Niangalie mkuu, nimekuwa mlemavu, nimekuwa mlemavu. Nikikufunulia hapa nina kidonda kikubwa mno mkuu.
Nipe mic. Wazee oye! Sasa nasema mbele yako, kuanzia leo watafute, watamtibu. Na huko mama ulikokuwa unasumbuliwa hospitali, Ningemjua huyo daktari ningeanguka naye. Wako vijana wanatafuta kazi, hakuna mtu. Utanipa risiti. Tupendane, tushirikiane, tuthaminiane sana, dini zote.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya mji mdogo wa Magu, Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.